Asiyefunzwa na mamaye hufunzwa na ulimwengu. Hivi ndivyo unavyoweza kusema kuhusiana na kijana Maige Makori mwenye umri wa miaka 39 aliyehukumiwa na mahakama ya wilaya ya Serengeti kifungo cha miaka 5 kwa kosa la kuiba ng'ombe 5 za baba yake. Makori, mkazi wa kijiji cha Kemgesi, kata ya Ringwani, wilayani Serengeti, amehukumiwa kutumikia adhabu hiyo leo Alhamisi Juni 23, 2022 baada ya mahakama kujiridhisha kwa ushahidi uliotolewa mahakamani hapo katika kesi ya jinai namba 86 ya mwaka 2021. Kabla ya kusomwa hukumu, mwendesha mashtaka wa Jamhuri Renatus Zakeo mbele ya hakimu mfawidhi wilaya ya Serengeti Jacob Ndira amesema mshtakiwa alikamatwa Disemba 18, 2021 akiwa na ng'ombe watano wa wizi katikati ya kijiji cha Misaga na Ringwani akienda kuuza mnadani kijiji cha Majimoto. Zakeo amesema ng'ombe hizo ni mali ya Muhono Mwita ambaye ni baba yake mkubwa, na baada ya kukamatwa alifikishwa kituo cha polisi Kenyana na baadaye kituo cha polisi Mugumu na hatimaye kufikishwa mahakamani kwa kosa la wizi wa mifugo. Amesema kosa hilo ni kinyume na kifungu namba 258 kidogo cha kwanza na kifungu namba 268 kidogo cha kwanza na kidogo cha tatu kanuni ya adhabu sura ya 16 marejeo ya mwaka 2019, na jamhuri iliwasilisha mashahidi wanne akiwemo baba yake mkubwa kuthibitisha kosa lake. Ameongeza kuwa hawana kumbukumbu ya nyuma ya makosa ya mshtakiwa na kuomba mahakama kutoa adhabu kali ili iwe fundisho kwa watu wengine wenye tabia kama hiyo. Hakimu Ndira alipompa mshtakiwa nafasi ya kujitetea, ameomba mahakama impunguzie adhabu kwa kuwa ana familia inayomtegemea. Hata hivyo, utetezi wake haukuweza kuishawishi mahakama hiyo, ndipo Hakimu Ndira akasema kwa kuzingatia ushahidi uliotolewa na mashahidi kwa pande zote pasipo kutia shaka, ameuamini upande wa mashtaka kwa hoja za kuzitambua ng'ombe zilizoibiwa na mshtakiwa, na hivyo mahakama imemtia hatiani, hivyo atatumikia kifungo cha miaka 5 gerezani na milango ya rufaa iko wazi. Hii ni Serengeti Media na Antoma TV Online. Endelea kufuatilia kurasa zetu katika mitandao yetu ya kijamii. Usisahau kusubscribe, kulike pamoja na kushare.